Mambo vipi mtazamaji wa Biomedia, on the microphone Swagel Official Rose D, na tuangazie taarifa kunako medani za siasa ambako Mange amemvaa mwenyekiti wa UVCCM Kagera baada ya kutoboa siri Chadema ndo wanaeneza mapenzi ya jinsia moja nchini. Hili limekaa vipi? Tuangazie taarifa kutoka mkoani Bukoba. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera Farisi ametoa madai mazito dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akidai kuwa chama hicho kimepokea fedha kutoka nje ya nchi, yote ni kwa ajili ya kuendesha programu zinazohusishwa na mapenzi ya jinsia moja nchini Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kagera, kiongozi huyo wa umoja wa vijana wa UVCCM amedai kuwa hatua hiyo kama ni kweli inakwenda kinyume na sheria, mila na tamaduni za Watanzania ambazo kwa mujibu wake hazikubaliani na aina hiyo ya programu. Lakini pia amesema kuwa suala hilo linahitaji ufafanuzi wa haraka kutoka kwa Chadema, akisisitiza kuwa kama chama hicho hakihusiki na madai hayo kinapaswa kutoa msimamo wake wa wazi ili kuondoa sintofahamu kwa wananchi. Katika kumnukuu anasema, kama wanabisha waseme wazi msimamo wa chama chao hapa nchini ni upi kuhusu masuala haya. Amenukuliwa akizungumza Faris huku akisisitiza kuwa ukimya unaweza kuongeza mashaka zaidi miongoni mwa wananchi. Kauli hiyo imeibua mjadala mkali katika maeneo mbalimbali ya kisiasa na mitandao ya kijamii ambapo baadhi ya wananchi wameitaka pande zote kuwa makini na kauli zinazoweza kuchochea taharuki au mgawanyiko wa kijamii, huku wengine wakitaka ushahidi wa madai hayo wasilishwe hadharani kabla ya kutoa hitimisho. Lakini hadi sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijatoa tamko rasmi kujibu tuhuma hizo, huku wadau wa siasa wakisema suala hilo linaweza kuongeza mvutano zaidi katika mazingira ya kisiasa nchini. Wachambuzi wa siasa wanasema kuwa madai ya aina hii yanahitaji ushahidi wa wazi na uchunguzi wa kina kutoka kwenye mamlaka husika ili basi kuepuka kuchochea mgawanyiko au taarifa zisizo na uthibitisho. Serikali na taasisi za usimamizi wa sheria bado hazijatoa kauli kuhusu tuhuma hizo, huku wananchi wakisubiri majibu rasmi kutoka kwa wahusika wote. Sasa kwa upande wa mwanaharakati wa Chadema ikiwemo dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kuvunja kimya na kumvaa mwenyekiti huyo wa UVCCM Kagera kutokana na kauli yake hiyo, akituhumu chama cha Chadema kuwa ndo kinaeneza mapenzi ya jinsia moja. Mange amedai kuwa kwa vile Chadema ndo imesemwa hutasikia huyo mwenyekiti kakamatwa, lakini kauli hiyo ingezungumzwa na mtu kutoka Chadema kuhusu CCM basi angeshakamatwa. So ukweli ni kwamba yanayoendelea nchini yanaumiza sana tena sana, na mpaka sasa Chadema mmekuwa mkiendesha siasa za uoga kwa staili hii, hatutafika popote. Tutazidi kuwapa vyao na watazidi kututawala, kutufanya watumwa wao. Lakini Mange ameweza kumpongeza John Heche kwa kudai kuwa ndo mwanasiasa pekee yake ambaye anafanya siasa yake bila uoga. Ukweli ni kwamba hatuhusiki na masuala ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja kwa namna yoyote ile, labda tuulize nyie. Anamaliza kuzungumza dada wa taifa kuhusiana na kauli ya mwenyekiti wa UVCCM kule Kagera, madai kwamba Chadema wanahusiana moja kwa moja na kueneza maswala ya mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Mtazamaji, pengine una maoni gani katika hili? Unadhani ni kweli Chadema wamehusika kwenye hili ambalo amelizungumza mwenyekiti Faris wa UVCCM kutoka mkoani Kagera? Unaweza kuachilia maoni yako moja kwa moja, tutaangazia wakati mwingine.